Na taarifa kutoka kwa Wizara ya Mafuta ambapo imesema kwamba jioni hii usafirishaji wa mafuta kule Turkana utarejea tena baada ya serikali kuwafikia maelewano na wenyeji kutoka katika sehemu ya Turkana na vile vile kampuni ile ya mafuta ya Tullow Oil. Kulingana na naibu waziri wa mafuta John Mosonik, usafirishaji wa mafuta anasema kwamba unatarajiwa kuanza mara moja, huku serikali ikiendelea kusisitiza kwamba imeweka mikakati kabambe ili kutatua hali ya usalama pamoja na ugawanyaji wa rasilimali ambayo itakaotokana na mafuta. Mtazamaji, hizi ni habari ambazo ndio tumezifikia ama tumezipata hivi sasa, na tutakuletea mengi zaidi, maanake ni taarifa ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini cha msingi ni kwamba ile usafirishaji wa mafuta yale ambayo yanayotoka katika sehemu ya Turkana kule kupitia kampuni ile ya Tullow Oil unatarajiwa kurudi haraka iwezekanavyo, hasa baada ya pande husika kukaa chini. Ni taarifa ambayo itakuja kwa lugha ya Kiingereza ikiwa na maelezo zaidi. Hivi sasa nakusomea tu taarifa namna ambavyo imetumwa kutoka kwa Wizara ya Mafuta. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zetu, mtazamaji, Ezra Chiloba ambaye ni afisa mkuu aliyesimamishwa kazi kwa muda katika tume ya uchaguzi nchini IEBC amesema kwamba ni haki yake kuendelea kuhudumu katika tume hiyo. Chiloba ameshikilia kwamba licha ya makamishna wanne kung'atuka, anataka kuendelea kuhudumu kwenye tume hiyo ambayo iliyokumbwa na utata mwingi kwenye kura za Agosti tarehe 8 mwaka jana. Alipata fursa na kuzungumza hayo kwenye mahojiano maalum na mwanahabari mwenzangu Sofia Wanuna wa KTN News mapema hii leo.
Politics almost took hostage the commission in as far as on one side you had NASA saying you must go, you could not continue to be in office, there were protests around the same. Then on the other side you had the deputy president, I beg your pardon, at one point saying that he was aware of the chairman of the commission having night meetings with political players, so that both sides suspicious of each other within the commission, and all these players saying these things, looking as if some were supporting this camp, and the country is watching and seeing all of this and saying these people, politics has infiltrated the commission.
No, I mean, if you look at the role of the commission under the Constitution, you'd always become a target at a given point in time. A lot of things will be said about the institution, the individuals who are there, partly because we control access to political power. I mean, if you look at it, we control access to political power. And given that situation,
Is it control? I thought the control is with the people. You facilitate the process of the people controlling.
yeah, I mean, what I meant is a simple way of
Yeah. Because controlling then means you decide.
presenting it. But that's not what I mean. What I mean is that we more or less regulate, actually, if you have to be more, you regulate access to power by ensuring that we have proper elections. And because of that responsibility, there's a lot of tension that is likely to emanate in the political sphere, being a democracy. And people say all manner of things. They will try to want to have control over the institution. And your responsibility, as it is under the Constitution, they said, you have to be able to stand firm. You have to be able to work independently, yeah, in spite of all the challenges surrounding political pressure.
So what is keeping you at IEBC now? Because anyway, for the last how many months is it? You've not been in office. A suspension, you got challenged to court, you're reinstated the day after another one.
Yeah, I mean, the thing is that I'm not in office because I'm not in office.
Exactly. So why stay and fight the battle to be back in office?
Yeah, so,
What is this thing you're hoping to go and do in IEBC?
I mean, it's my constitutional right to be able to defend myself at every given point, if there is need. And that's exactly what I'm doing.
So once you defend your rights, which you say you have every right to, so you'll still go back despite the strained relations, like still look forward. What is this thing, back to that question, that, or is it just for you to clear your name, or is this one thing, two things you still hope to do at the commission?
No, I mean, as a matter of principle, I've said that I'm doing what I'm doing because I should be able to defend my constitutional right. And if it's about leaving the commission, I should be able Leave when I think it's appropriate to.
Mtazamaji, katika sehemu yetu kama mahojiano hayo basi ambayo yataendelea tena kuanzia saa 2 kamili, usikose kutazama kipindi cha The Big Story ambapo tutakuwa na mahojiano kamili kuhusiana na mambo ambayo yanayoendelea hivi sasa, na vile vile ikiwa ni mwaka mmoja tangu kukamilika ama kufanywa uchaguzi mkuu hapa nchini Kenya. Sofia Wanuna atakuwa anakuletea mahojiano hayo ambayo tuliweza kuyarekodi hapo awali. Tukiendelea na taarifa zingine, maafisa wa ujasusi pamoja na wale wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS walifumania nyumba ya raia mmoja kutoka Italia na kupata vifaa vinavyohusiana na wanyamapori pamoja na pembe za ndovu na risasi kadhaa. Mwanahabari Hussein Mohamed ana taarifa hiyo.
Operesheni ya maafisa wa polisi katika eneo hili la Malili, kaunti ya Makueni. Taswira utadhani ni makavazi ya wanyamapori. Operesheni hiyo imefungua ukurasa mpya wa sakata ya uwindaji haramu nchini Kenya. Sio pembe za ndovu na vifaru, mguu wa ndovu, hata ngozi na kichwa cha chui kiko hapa. Vifaa hivi vimepatikana katika nyumba hii ya raia kutoka Italia, Emma Di Gennaro. Jamaa huyu ambaye anamfanyia kazi raia huyo wa Italia alifumaniwa akijaribu kuwauzia maafisa wa shirika la KWS kuvifikia vifaa hivyo.
Tuko katika sehemu hii kufanya shughuli fulani ya kutafuta vitu ambavyo si vya halali kulingana na habari ambayo pengine ilipitishwa na wananchi. Kuna kazi inaendelea katika boma hii kutafuta vitu ambavyo vinaaminika inaweza kuwa hapa kinyume cha sheria.
Joseph Mutua Kimilu alionyesha maficho yote ya mahala ambapo bidhaa hizo zimefichwa katika nyumba hii. KTN News imepata picha ya Joseph Kimilu akiwa na pembe za ndovu katika eneo hilo la Makueni. Wafichuzi wetu aidha wakiweza kuwa ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda. Katika eneo la Mtito Andei wengine wawili walikamatwa na pembe za ndovu kilo 7. Hii inafuatia siku chache baada ya vifaru 11 kufa siku chache zilizopita. Vita dhidi ya uwindaji haramu vimeibua hisia mseto kufuatia vifo vya vifaru, mchipuko wa uwindaji haramu.
To lose our elephants would be to lose a key part of the heritage that we hold in trust. Quite simply, we will not allow it.
Hussein Mohamed, KTN News, Nairobi.
Bila shaka ni jitihada za maafisa wale wa ngazi za chini katika KWS ambao huhakikisha